Leo video yangu inakatika ofiofi, lakini msijali, hii ni continuation ya ile video hiyo ya Bishop Ngigi na Bishop Wanjiru. Sasa mimi nauliza, huyu msichana ambaye alikuwa a sacrifice mother in law, mbona hakusacrifice mama yake mwenyewe ama watu wa kwao in blood? Hii ni swali na ni swali unaweza jiuliza na wewe pia, kwani kunaendaga aje? Lakini ulisikia huyu bishop akisema hata na yeye kama hatimizi yale ambaye huyu bishop alikuwa amesema, hata na yeye ataenda kwa makaburini mahali wanasika watu msituni. Na huyu bishop, Mungu na yeye ni nani? Alitoa siri nyingi sana. Kama mulimpea masikio zenu, alitoa siri nyingi sana. Nazo hizi siri ni siri ambazo zinafaa kuchukuliwa makini sana. Sijui naitagwa NCCK, wanafaa kujua haya. Maanake wale watu wanafaa waende watolewe kwenye mashimo yale, wajulikane ni kina nani, kwa sababu kama mtu wa kwenyu amekuwa akitafutwa kwa muda mrefu na hapatikani, labda ndiye yeye yule akashikwa pale na Bishop Wanjiru na Bishop Mackenzie na Bishop Ngigi. Swali ni nyingi sana. Kuna watu wengi sana tunasikiaga wanapotea, na wakipotea huwa wanapotea, na kwa kweli wanatafutwa miaka nenda miaka karne, lakini hakuna wakati huwa wanapatikana. Inaweza kuwa hii maofu imeanza kule miaka ya nyuma kabisa, ukatafuta mtu wako, kumbe yeye aliuawa mapema na akafunikiwa kaburi la sahau. Hii ni mambo ambaye ni mangumu. Huyu ni bishop. Na pia hata pale kwa True K mlisikia huyu Master of Master, naye ni mzee wa kanisa, sijui alikuwa anaitwa pia pastor, vitu kama zile. Naye mumeona amekuja kujulikana ni wa cult, na everything they are doing ni kusacrifice watu. Mungu atupee nguvu, manake shetani amejitolea na watu wake, amejitolea na kufanya maofu mengi. So Mungu ni atulinde na atusaidie ili tuweze kushinda haya maofu. Tutaweza kuyajua yanayojili? Hiyo ndilo swali langu. Maanake hatujui yatakayojili. Najua Senior Dave ako na mambo mengi sana ya kusuruhisha, lakini tutayajua yanayojili? Hatujui. Hiyo ni swali lako, swali langu, ila hatuna la kusema, hatuna la ziada, ila tugoje majibu kama hii ni mswada ambayo itafuatiliwa. Tumuombee pia Senior Dave, manake hii si kazi rahisi. Pia wewe na mimi tutagoja tu, kwa sababu sisi ni watu wa kugoja tu, tujue kama haya mambo itafuatiliwa. Maovu itaendelea tu tukiona, hatujui, kwa sababu hii ni mambo inatekelezwa na watu ambao wako na nguvu na pia wako kwenye government. Lakini Mungu ni wetu na ni wetu wote, na Mungu si Adhumani, atawa expose wote mmoja kwa mmoja.